Kwa majina naitwa Muharram Haji Mhina, ni mkazi wa hapa Mbande. Mimi sina kero, sina shida wala sina jambo lolote baya kumuhusu mtu yoyote, isipokuwa mimi nina maombi mawili. Na sharti la maombi, ili tuoneshe ishara ya heshima, napiga magoti. Ombi la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa serikali mliopo hapa, mimi sijasoma, sina elimu kihivyo, lakini ni mdau wa mazingira. Ombi langu la kwanza linahusu kata nzima ya Chamazi, na kabla sijaenda hapo, naomba nitoe mfano. Japani wana sera yao ya zero waste, takataka ziwe zero. Kwa ombi la kwanza nilikuwa naomba kama itawezekana kwa kata yetu tupatiwe hata mashine mbili zitakazopandisha thamani takataka zinazooza kwa ajili ya kupunguza uchafu wa mazingira kwenye kata yetu.
Ndio.
Jambo la pili, mimi unayoniona hapa, baadhi ya vijana wenzangu wananihukumu kama chizi, mtu ambaye nimechanganyikiwa kwa ajili ya shughuli zangu za kujitolea kwenye usafi wa mazingira. Na kama unavyoona hapa ndo huwa nipo kazini kwa kujitolea. Mheshimiwa mwenyekiti naye nimemtaarifu, mtendaji na mjumbe pale ninapoishi. Ombi langu la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninaomba pale nina reki, nimekatazwa kuja nayo huku kwa sababu ina ishara ya silaha. Nina reki tu na hii nguo katika kazi zangu za kujitolea kwenye usafi wa mazingira, na inakuwa ngumu kuwashawishi vijana wenzangu kujiunga na mimi kwenye harakati za usafi wa mazingira kwa sababu mimi mwenyewe hali yangu ni dhaifu. Mimi nilikuwa naomba, ninahitaji gloves, ninahitaji reki mpya, mabuti, ninahitaji nguo nzuri ambazo zitanipa nguvu katika kazi yangu zaidi na kuendelea kuwakusanya vijana kujiunga katika harakati za usafi wa mazingira kwa ajili ya uchumi wa kijani na kutokomeza takataka hasa kwenye kata yetu na Tanzania kiujumla. Mimi maombi yangu ndio hayo mheshimiwa, ninahitaji vifaa tu hivyo, mabuti, reki, ili nipate nguvu, na ukiona inapendeza hata taka ugali pia akakuongeza nguvu za kazi, mimi itanifaa. Na hilo ndio ombi langu. Na ombi langu lingine, ninaomba Mheshimiwa mkoa utuletee hii sera ya zero waste mkoa wetu wa Dar es Salaam, takataka ziwe mali zisiwe kero. Nashukuru sana.
Haya, mkurugenzi, hebu njoo ujibu kwanza, maana ukiwa hapo hapo bwana. Mkurugenzi, unadhani huyu bwana tumfanyaje?
Mheshimiwa.